Bana, stori kubwa ambayo iko ina make headline kwa hivi sasa ni kuhusiana na masuperstars wawili ambao walishaikuwa katika uhusiano wa kimapenzi, lakini pia wakafanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao wanaitwa Tiffah na Nillan. Nikimzungumzia hapa sasa ni Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, ambao hawa bana wamekuwa na ile connection fulani vitoka kipindi cha nyuma kidogo, way back mpaka hivi leo, kwa sababu tu ya uwepo wa watoto wao ambao wamezidi kuwa connect hadi siku hadi siku. Na hivi karibuni bwana waliweza kutrend kwa asilimia kubwa sana, na trending yao pia ilikuwa ina madhara makubwa baadaye, kwa sababu ilisababisha pia breakups baina ya Diamond Platnumz na Zuchu, lakini pia baina ya Shakib mpenzi wake na Zari na Zari the Boss Lady mwenyewe, na mwisho wa siku maisha yakazidi kuendelea na wengine wakalikava na wengine bado mpaka leo wako katika mgogoro fulani ambao unaendelea kuwasibu mpaka hii leo. So baada ya hapo bana, siku ya jana kumekuwa kuna video ambayo ikiwa ina trend kwa asilimia kubwa sana, ikiwa inamuonesha Diamond Platnumz bwana akiwepo anafanya live au sio bana, live akiwa yuko live na Rick Ross ambaye amekuwa ni artist mkubwa sana na amekuwa akisupport pia maartist wengi kutoka Afrika na ashaifanya pia project na Diamond Platnumz ambaye inaitwa Waka Waka. So wakiwa wako live bwana, waliweza kuongea vitu vingi sana na mwisho wa siku aka introduce baadhi ya ngoma zake ambazo zipo kwenye album ambayo inatarajiwa kuja hivi karibuni. Na mwisho wa siku bwana, Rick Ross akawa anamuuliza baadhi ya maswali ambayo obviously alikuwa ni maswali fulani kama ya mtego, ili kuweza kumpima Diamond Platnumz kwamba still bado ni yuko big, yuko na uwezo mkubwa, ni tajiri kiasi kikubwa sana, kwa sababu jina lake kwa upande wa Afrika limekuwa ni jina kubwa sana. So kilichotokea ni kwamba akamuuliza kwamba ni aina gani ya gari ambalo ni analikubali sana na analipenda kwa asilimia kubwa sana na ambalo ni expensive kwake. So akamwambia bwana, gari lake ambalo ni expensive na analikubali basi ni Rolls Royce, ambalo ni gari ambayo ni ya ndoto yake kwa asilimia kubwa sana na ni gari ambayo ameweza kuinunua sasa ina takriban kama miaka 2 hivi na amekuwa akivimba nayo sana kwa asilimia kubwa sana. So wakati anamuonesha ile Rolls Royce yake, ametoka nje kwenda kumuonesha, maana alikuwa studio. So Rick Ross naye akaamua kutoka ndani kwake akiwa anazunguka naye nje kwake, ambako nje kwake sasa kulikuwa kuna magari ambayo ni mengi sana, na hiyo Rolls Royce ambayo ni ndoto ya Diamond Platnumz, basi Rick Ross anazo pale kama nyingi sana zikopo nje, lakini pia kuna aina tofauti tofauti za magari kama Bentley, kulikuwa kuna Ferrari, kuna Lamborghini, kulikuwa kuna Rolls Royce, lakini pia na magari mengine kama Jeep yapo nje ya nyumba ya Rick Ross. Lakini kwa Diamond Platnumz kwake kulikuwa kuna gari ambayo ameenda kumuonesha hilo ambalo ni Rolls Royce. So watu wengi bana wakawa na comment mbalimbali kuweza, wengine wakawa wanafurahia kile kitu kwamba amefikia level pia fulani hivi Diamond Platnumz amekuwa proud kwa asilimia kubwa sana, lakini wengine wakawa na feel like kwa nini Diamond Platnumz alikuwa anatumia nguvu kubwa sana kuweza kumwaminisha Rick Ross kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu alikuwa hataki kuonesha baadhi ya magari yake pia mengine pale ambayo always hadhi yake sio kubwa sana, na Rick Ross alikuwa hana shida hiyo ya kuendelea kujaribu kuforce. Yeye alichokuwa anakifanya anaionyesha tu kamera yake ya pale alipo yeye, na nyuma yake kuna magari mengi sana na ni ya gharama kwa asilimia kubwa sana. Kilichotokea bana Zari the Boss Lady ni kuanza kumponda na kumdhalilisha Diamond Platnumz kutokana na hiyo video ambayo imekuwa ikitrend mitandaoni hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Imekuwa ni bahati mbaya sana kwa sababu Zari the Boss Lady bwana, kutokana na ule ugomvi, inaonekana kama alikuwa na kachuki fulani bado kanaendelea, ambako kamemsababishia yeye kuweza kuharibu pia hata mahusiano yake. Kwa hiyo ambacho aliamua kukifanya ni kuanza kumponda Diamond Platnumz kwamba alikuwa anavimba kwa asilimia kubwa sana na Rolls Royce ambayo ametoka kuinunua takriban kama miaka 2 hivi ambayo nyuma imepita, na mpaka hii leo ameendelea kubrag nayo kwa asilimia kubwa sana, while mtu ambaye anazungumza naye yuko na Rolls Royce nyingi sana pale kwake, yuko na magari ambayo ni ya thamani kubwa zaidi ya Rolls Royce, lakini pia yuko na magari ambayo ni mengi zaidi ya Rolls Royce kwa asilimia kubwa sana. So Diamond Platnumz hakufaa kabisa kuweza kubrag kwa kiasi Kubwa kama kile kuweza kujibrandi kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia hakufaa kuwa na Rolls Royce tena kama ile, alibidi awe amenunua Rolls Royce ambayo ni nyingine zaidi, kwa sababu tunaamini kwamba Diamond Platnumz kwa level yake sasa hivi yuko na pesa nyingi sana. Kama yuko na pesa nyingi sana, basi ana uwezo wa afford kununua pia Rolls Royce nyingine au kununua gari nyingine ambayo ni ya gharama zaidi ya Rolls Royce kutokana na brand ambayo yuko nayo, kutokana na namna ambavyo yuko nayo. So obvious hatakiwi kuwa ni mtu ambaye anajiogopa sometimes anapokutana na ma big boys kama wale wakina Rick Ross. So inabidi awe ni mtu ambaye ni comfortable na anaonesha kile kitu ambacho yuko nacho kiwe angalau robo basi ya vile ambavyo yuko navyo Rick Ross. So hii ni kitu ambacho kimeonekana kama vile Zari the Boss Lady bwana amekuwa ni mtu ambaye kwa sasa anaenda kinyume sana na Diamond Platnumz, kwa sababu tulitegemea kuweza kuona kwamba anamsupport kwa kile kitu ambacho amekifanya, na ile ni hatua kubwa sana, sababu hakuna artist mwingine ambaye anamiliki Rolls Royce kwa hapa Tanzania, lakini pia kwa East Africa naweza nikasema. Lakini kwa upande wenzetu huko basi vitu ni kawaida sana. Ukiangalia wakina David wamekuwa wakinunua gari ambazo ni bei mbaya zaidi kama gari aina ya Maybach ambayo imekuwa ikifanya vizuri zaidi na ziko chache pia duniani, lakini yeye ameweza kuiafford kuweza kununua. Ukiangalia wakina Burna Boy wamekuwa wakinunua maferrari, gari ambazo ni bei mbaya sana, takriban kama dola za Kimarekani milioni 3 hivi. Kwa kwetu huku basi ni B fulani hivi zinatembea, B ambazo ni nyingi zaidi ushe. So hichi ni kitu ambacho Zari the Boss Lady ameona kwamba Diamond Platnumz bwana ni mzee wa kuplug sana, ni mzee wa kujisifia kwa asilimia kubwa sana, lakini kiuhalisia basi bado kuna level fulani hajaifikia ambayo ana kipengele kikubwa sana cha kuweza kuifikia hiyo level, sababu amekuwa akitupiga kalenda sana kwenye baadhi ya vitu, kama baadhi kuzungumzia masuala yake ya ndege, anahitaji kununua ndege, lakini mpaka leo hii hatujaweza kuona ndege ambayo imeweza kutua wala helikopta ambayo imeweza kutua. So ni mitikasi fulani ambayo amekuwa akitupigisha kona kwa asilimia kubwa sana. So hichi kitu ambacho ameweza kukizungumza sana Zari the Boss Lady kwa njia tu ya kuweza kumkosoa vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiplug kwa watu kwamba ni mtu ambaye yuko na pesa nyingi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bana, hii kitu bwana imeweza kuibua pia tension kubwa sana kwa mashabiki wa pande zote mbili, nikimzungumzia mashabiki wa Zari the Boss Lady na mashabiki wa Diamond Platnumz kuweza kuona kwamba hicho ambacho kimetokea ni kama vile kuna quarrels ambayo iko behind, ambayo watu wengi pia hawajaijua kwamba ni chanzo ni nini, lakini pia ugomvi wake ni nini. Lakini siri kubwa bwana, ule ugomvi ambao umeweza kutokea way back hapa nyuma ambao umesababisha break up ya Zari the Boss Lady na Shakibu, ilionekana kwamba chanzo ni Diamond Platnumz ambaye aliweza kumuita Zari the Boss Lady aweze kutokea katika challenge yake ambayo alitaka kuifanya nyimbo yake ya Mapozi. So ile kitu iliweza kumpa pia hasira pia Zari the Boss Lady na kubaki na kinyongo. That's why ameamua kuja online na kuweza kumsema Diamond Platnumz kwa njia kama ya kuweza kulipiza namna fulani hivi kwamba ye mwenyewe bwana yuko vizuri kama mwanamke, lakini kama mwanaume Diamond Platnumz inabidi awe ana level kama za kina Rick Ross. Hapo ndipo ambapo ataweza kubrag kwa asilimia kubwa sana kwamba ana pesa nyingi sana, so sio kuwa na maneno mengi zaidi ambayo yuko nayo. So wakati anaendelea hivyo hivyo bwana, kuna mtu anaitwa KRG The Don ambaye anatoka kipande cha Kenya pale, amekuja hapa Tanzania naye akaulizwa baadhi ya maswali kuhusiana na hicho kwamba Diamond Platnumz utajiri wake ni takriban kama dola kama bilioni hivi 22 za Kitanzania, lakini KRG The Don akajibu kwamba Diamond Platnumz hamfikii chochote katika utajiri wake, japokuwa amekuwa ni mtu ambaye ana brag sana kwamba ana pesa, lakini ni mtu ambaye hana pesa, kwa sababu pesa ambazo yuko nazo kwa Kikenya basi ni bilioni 7, lakini kwa Kitanzania ni takriban bilioni 128.4 ambazo anamiliki KRG The Don. So hata Zari the Boss Lady alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakicompare hicho kitu kwamba KRG The Don alivyo Na the way ambavyo Diamond Platnumz alivyo, afu ukilinganisha net worth ambayo yuko nayo Diamond Platnumz bilioni 22 na net worth ambayo yuko nayo KRG The Don ambaye ni bilioni 128.4. So unaona kwamba ni range ya kiasi gani ambayo Diamond Platnumz ameweza kupitwa na KRG The Don. So hii ni kitu ambayo kiukweli imeweza kuwa ni tishio sana kwa Diamond Platnumz na kuweza kuona kweli anaweza kuanza kufeel kama underdog, sio kujibrag kwa asilimia kubwa sana kama ambavyo amezoea kuweza kujibrag au kujisifia kwamba ni mtu ambaye ana pesa nyingi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.